Mtazamaji wa TBC, karibu katika Jicho Letu SADC, jarida maalum lililoangazia habari, matukio na makala mbalimbali zinazohusu nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Kwenye safari hii utakuwa pamoja nami Ismail Bugdha. Tuanze na taarifa hii kutoka nchini Zimbabwe, ambapo jimbo la Harare nchini Zimbabwe linatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC. Kuelekea kwenye mkutano huo, uboreshaji wa miji na sehemu za malazi umeimarishwa ndani ya nchi hiyo. Ripoti kamili na John Nandara kutoka shirika la utangazaji Zimbabwe inasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Miradi 9 kati ya 11 inayotekelezwa kabla ya mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC inakaribia kukamilika, ikijumuisha uboreshwaji wa miundombinu wa barabara pamoja na maji. Hayo yamebainishwa na waziri wa jimbo la Harare anayeshughulikia masuala ya mikoa na ugatuzi, Seneta Charles Tawengwa, akitoa taarifa kuhusu utayarifu wa jimbo hilo kwa kuwa mwenyeji wa mkutano huo wa wakuu wa nchi za SADC.
There are major and massive projects which have been going on and which are still going on here in Harare. If you visit, say, the Mount Hampden area, where the conference, the summit per se, will be taking place, the new Cyber City. You are aware of the road networks that are being undertaken in the city, in Harare, and around Mount Darwin, Mount Hampden. The revamping of hotels, all the hotels here are being revamped so that our delegates are well accommodated.
Aidha, mazingira ya biashara ya Harare yameboreshwa kupitia miradi mbalimbali inayofanywa kulingana na mpango wa maendeleo ya uchumi wa mkoa huo.
The VVIP pavilion, those are some of the milestones. And then we also have, in terms of the industrial capacity, enhancing that, we have the Champion Foods built in Dzivarasekwa, Natpharm, Harare National Warehouse, this massive warehouse, which is the national pharmaceutical company. Stoneridge Clinic, say, for instance, in Harare South, the interchange on the road from Masvingo to Harare, into Harare, the Mbudzi roundabout, as you know it, Dzivarasekwa housing flats, the issuing of the title deeds, specifically in Epworth, for instance, which is being spearheaded by His Excellency the President, as you are aware, Geo Pomona Waste Management Site.
Kuhusu maendeleo ya makazi, kuna majengo ya kifahari 18 yanayoendelea kujengwa na majengo ya kifahari 12 ya ghorofa moja linakaribia kukamilika. Mkoa wa Harare pia unajiandaa kwa ajili ya ajenda ya SADC ya uanzishwaji wa viwanda ambayo inalenga kukuza uchumi wa viwanda, kuongeza ushindani na kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Kuelekea mkutano huo wa Harare nchini Zimbabwe, Zimbabwe inajivunia mafanikio katika ajenda ya ugatuzi kupitia taratibu za ugatuzi wa fedha, kujenga uwezo wa maendeleo pamoja na mfumo wa usimamizi wa serikali. Mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC utafanyika tarehe 17 Agosti mwaka 2024 mjini Harare, Zimbabwe, chini ya ajenda ya kukuza ubunifu ili kufungua fursa za ukuaji endelevu wa uchumi na maendeleo kuelekea SADC yenye viwanda.
Tuelekee nchini Namibia, ambapo nchini humo vipaumbele vya maendeleo baina ya serikali ya nchi hiyo yanaenda sambamba na vile vya Umoja wa Mataifa kupitia programu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa, yani UNDP. Hayo yamesemwa na Alka Bhatia, mwakilishi mkazi wa UNDP nchini Namibia. Taarifa ya Branche Goreses kutoka shirika la utangazaji Namibia inafafanua kwa lugha ya Kiswahili.
Kazi zinazofanywa na UNDP nchini Namibia zinaenda sambamba na miongozo na sera za serikali, ikiwa ni pamoja na kuwa na mikakati ya kuondoa umasikini na kujenga usawa. Utekelezaji wa mikakati hii unaihusisha serikali na wizara zake, wadau wa maendeleo na jamii kwa ujumla kwa lengo la kutekeleza mpango wa maendeleo endelevu.
It's kind of a whole host of issues, as I mentioned. So it's governance, it's inclusive green growth, and it's also the environment. So a lot of work we do on the nationally determined contributions, climate change, and particularly what is happening these days in terms of the drought and all of the groundwork that a lot of the work we've done in some of those very degraded landscapes where land erosion and soil erosion is quite a bit. I was up north actually just a few days ago. So there we are trying to reclaim some of this land.
We've refurbished a number of boreholes, built new boreholes. So about 20 of these we handed over to Ministry of Agriculture.
Rais Nangolo Mbumba anatambua ushirikiano huu wa muda mrefu, akisisitiza kufanyika kwa vitendo ili kutatua changamoto za wananchi.
I'm glad you are mentioning at least something specific your organization have done, boreholes and this type of thing. But we really want all of us, as UN system, as ministries and as government, really to concentrate on things that people can touch, people can see. Because sometimes everything is a document. The Summit of the Future will produce a document.
True.
And that document will have to be implemented by each country and so on. But where are the resources? And everybody who comes is telling you that we will find some softer financing. But softer financing, those are loans. Nobody's giving you anything. So we should, I think, try to come up with specific problems we can face together, we can do together, we can solve together. That will help us. Gender equality. Yes, we make conferences for a conference on women, a conference on children, but that does not help anybody to feed her child or to find a blanket for her mattress.
Moja ya jarida kutoka Ufaransa limeeleza kuwa moja ya sababu inayowafanya wastaafu wengi waweke makazi yao nchini Mauritius ni pamoja na uwepo wa hali ya hewa, maisha bora na uimara wa uchumi pamoja na manufaa ya kikodi. Ripoti kamili kutoka shirika la utangazaji la Mauritius inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Dominic anaishi nchini Mauritius tangu mwaka 2001 na baadaye akaja kuwa mkazi rasmi wa Mauritius baada ya kufunga ndoa mwaka 2010. Anasema ameishi hapa bila shaka yoyote akipata uungwaji mkono kutoka kwa wenyeji. Ni kama ilivyo kwa Tess akiishi hapa tangu mwaka 2018 na kazi yake kubwa ni kuwasaidia kupata makazi raia wa Ufaransa wanaoingia na kuanza maisha nchini Mauritius. Kwa mujibu wa jarida la Ouest France, kuna wastaafu 3,000 nchini Mauritius ambao wamepata makazi ya kudumu katika nchi hiyo, ambapo bodi ya uchumi wa maendeleo imekuwa ikiunga mkono kupitia miradi yake mbalimbali. Sababu zinazowasukuma Wafaransa kuchagua Mauritius kujenga makazi yao ni pamoja na hali ya hewa ya kupendeza, hali nzuri ya maisha, mfumo wa afya, lakini pia faida za kodi na urahisi wa kupata mali isiyohamishika.
Na sasa tupate viwango vya kubadili fedha za kigeni ambapo inakuwa ni fedha ya nchi wanachama dhidi ya dola ya Marekani. Mtazamaji wa TBC, karibu tena katika jarida hili la Jicho Letu SADC, na viwango vya kubadili fedha za kigeni zinatupa nafasi ya kuelekea nchini Lesotho ambapo mamlaka ya kukabiliana na maafa pamoja na mpango wa chakula duniani wamezindua awamu ya pili ya mradi wa maandalizi ya miji yenye lengo la kupunguza athari kwa jamii zilizo hatarini zinazoishi mijini. Ripoti ifuatayo ya Mamosa Letsela kutoka shirika la utangazaji Lesotho inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Awamu ya pili inatajwa kushirikisha wilaya ya Barea na kuendelea katika wilaya za Maseru, Butha-Buthe, Mafeteng na Libere. Mamonyako Koroti kutoka DMA anasema mradi huo utatekelezwa zaidi katika jamii zinazoishi katika mazingira magumu, hasa maeneo ya mijini, kwa kuwa hawana njia za kuishi wakati wa majanga.
E ne le taba ya hore coordination yona ka boyona e le mohokahanyi e ne ntse bonahetse bo le tlase haholo.
Lack of coordination among all countries appeared to be the main problem, hence the need for all countries to be coordinated.
Mme ECO ile ya ikemisetsa hore e ke thuse dinaha tsena ho ntlafatsa bohokahanyi ditabeng tsa disaster preparedness and response.
We were advised to have in place the standard operating procedure for coordination.
Mme e ile ya tla ho rona e leka ho re bontsha.
Aidha, mtendaji mkuu wa DMA alieleza kuwa mradi huo utasaidia DMA kufikia majukumu yake kwa kuwa unaendana na mipango iliyopo.
The provisions of the law says the department or the Disaster Management Authority shall formulate disaster mitigation, preparedness and response strategies and action plans to meet all foreseeable requirements in consultation with the central and local government, non-governmental organizations, and donor agencies.
Wakati huo huo, mwakilishi wa WFP alitaja kuwa awamu hii ya pili imeundwa ili kuongeza uelewa kati ya wadau na imekuza uelewa mzuri wa majukumu ambayo ni pamoja na kushiriki katika shughuli mbalimbali ndani ya mradi.
Our goal is to strengthen country capacity, equipping our partners, local governments, and national institutions with the tools that are needed to effectively prepare for and respond to urban shocks.
Huko Namibia imethibitisha uamuzi wake wa kuweka masharti ya visa kwa raia kutoka nchi 33 kuanzia Aprili 1 mwaka 2025. Yamesemwa hayo na naibu waziri wa masuala ya ndani ya nchi, uhamiaji, usalama, Rusia Witbooi wakati akitangaza uamuzi huo. Tupate ripoti zaidi na Emil Sebeb kutoka shirika la utangazaji la Namibia, ikisoma studio kwa lugha ya Kiswahili.
Licha ya nia ya Namibia kuondoa mahitaji ya visa kwa mataifa kadhaa, lakini suala hilo limeonekana kuwa na changamoto kwa hivi sasa. Naibu Waziri Witbooi alisisitiza kuwa katika miaka ya hivi karibuni Kanada na Uingereza zilirejesha mahitaji ya visa kwa wamiliki wa pasi za Namibia, na huu ulikuwa wito wa kutathminiwa upya kwa sera zilizopo. Kwa hiyo raia kutoka nchi zilizoathirika ikiwa ni pamoja na Ujerumani, Uingereza na Marekani sasa watahitaji visa kuingia nchini Namibia. Hata hivyo, wastahiki wakifika watakapolipa ada ya dola za Namibia 16,000 na kukidhi mahitaji ya kuingia ikiwa ni pamoja na tiketi, bima ya matibabu, uthibitisho wa njia za kifedha, kutokuwa na rekodi ya uhalifu na pasipoti halali angalau kwa miezi 6. Naibu waziri huyo alisema uamuzi huo wa serikali ni kwa manufaa ya raia wa Namibia.
As before, we assure the Namibian nation that all decisions are made to further the interests of the Namibian nationals. Thus, the government of the Republic of Namibia will always look at how Namibians are treated elsewhere for the system to take measures where engagements has not yielded the desired outcome.
Kwenye sekta ya madini napo, thamani ya madini ya dhahabu nchini Zimbabwe imepanda katika soko la dhahabu la kimataifa baada ya kufikia hadhi ya viwango vya shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo la kimataifa. Zimbabwe inaungana na kundi la nchi nyingine 5 za Afrika kutekeleza mpango wa uwajibikaji kwa bidhaa hiyo. Ripoti zaidi inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Ni mradi ulioanzishwa mwaka 2021 na kuhitimishwa kwa kufuata na kutekelezwa kikamilifu uzalishaji wa bidhaa hiyo katika mgodi mmoja mkubwa zaidi wa kuzalisha dhahabu nchini, Freda Rebecca huko Bindura. Sasa mradi huo upo katika nafasi ya kimkakati kwenye soko la kimataifa kwa kukidhi viwango vya shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo. Mpango huo unaotekelezwa kati ya Kuvimba Mining House na Comstack PVT Limited umefungua fursa kwa kuongeza thamani ya sekta hiyo, kulingana na kaimu afisa mkuu mtendaji wa kundi la KMH Trevor Brandard.
The other gold companies that produce and sell gold internationally comply with similar systems. We just wanted to ensure that generally Zimbabwe and the rest of the world understand that we comply with this system and our gold is from a legitimate source.
Chini ya mwamvuli wa viwango vya shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo, mpango huo unalenga kuhakikisha uwajibikaji na ufuatiliaji wa dhahabu kutoka mgodini kwenye soko la kimataifa.
It's a requirement with downstream players, so Dubai Good Delivery requires that. So if you go to the DMACC, they want that. The London Bullion Market demands that those things are there because it's based on EU regulation.
Maendeleo haya katika sekta ya madini nchini Zimbabwe yanatoa thamani ya Freda Rebecca Gold Mine Kuwa mojawapo ya nguzo za dhahabu chini ya Kuvimba Mining House ambao wanatazamia uboreshaji katika uzalishaji wa dhahabu kwa mwaka huu.
We are expecting to produce about 75,000 ounces of gold. It's a small increase attributed to us processing a bit more volume than last year, a better grade, and also improvement in efficiencies in the plant.
Ili kuimarisha uwekezaji, mchimbaji wa dhahabu anapanga kupanua kituo chake cha kuhifadhia dhahabu kufikia kiwango cha uwekaji zaidi ya tani milioni 2 ambacho tayari kimeanza upanuzi wa hekta 47.
Na tumalizie na taarifa ifuatayo kutoka nchini Namibia ambapo Wizara ya Mawasiliano nchini Namibia imezindua jukwaa maalum la kwanza la mawasiliano mjini Windhoek. Taarifa ya Selina Henok inasomwa kwa lugha ya Kiswahili.
Wadau wa mawasiliano kutoka katika sekta mbalimbali wanakutana kushuhudia mpango huu wa kihistoria. Jukwaa hili linawakutanisha wataalamu katika mahusiano kwa umma, masoko, maafisa habari katika mashirika, wanataaluma na wanafunzi kwa ajili ya kujifunza na kukuza ubunifu na kujenga ushirikiano wa pamoja. Jukwaa hili limelenga kuyaleta kwa pamoja maarifa na inalenga zaidi kuziba mapungufu yaliyopo katika tasnia, kukuza maarifa na kuunda muungano unaoongeza wigo wa tasnia.
Perhaps it's time to look at a professional body where communicators could have a certification that you get after you get your honors degree or any other qualification. I mean, nurses do it, doctors do it, lawyers do it. In order for me to practice in court, I need to get my Board of Legal Education out of the way and write the bar exams to practice. Otherwise, I can practice as a lawyer anyway. But it is that added professional tool to align with the strategic intent we'd like to have as a strategic function, communications as a strategic function you're talking about, Kandambire. Perhaps the forum could look at the opportunity of a professional body, one that would certify communicators in Namibia and where it's seen as a
Jukwaa hilo pia linatumika kutoa nafasi ya kukuza wataalamu, kuungana na kushirikiana, kukuza uvumbuzi, kuongeza uaminifu na kukuza ukuaji wa tasnia na kutanua wigo wa taaluma.
Looking ahead, my hope for the forum is to be a catalyst for a strategic shift in our communications landscape. Through workshops, seminars, projects, we can equip one another with the tools and knowledge needed to thrive, not only in our work, but in the communities that we serve. Together, we can shape a future where communication fosters understanding, drives change, and champions our national cause.
Wadau wa sekta hiyo wanahimizwa kujisajili na kujiunga kwa njia ya mtandao.
Get membership. We're going to go on a membership overdrive. We're going to come at you aggressively to please sign up, share the information, have your colleagues sign up. If it's corporates who are interested in signing up, please do so. Industry experts, consultancies who feel that they can benefit from this forum, please sign up. Once we have enough in our kitty and those who also would like to come on board as sponsors, it won't stop us though from moving into our engagement strategies. So we'll be able to hopefully share with you a program of activities for the rest of the year.
Kama wanachama, washiriki watapata fursa ya kushiriki katika vipindi vya uhamasishaji wa elimu vinavyohusiana na tasnia, kushiriki katika mijadala kuhusu changamoto za mada zinazowakabili wataalamu wa mawasiliano ya shirika, kuungana na watu binafsi na wataalamu wa tasnia wenye nia moja ya kuhudhuria vipindi vya kujifunza na kubadilishana habari miongoni mwa wadau watakaoshiriki jukwaa hilo.
Mtazamaji wa TBC, taarifa hiyo kutoka nchini Namibia inatufikisha mwisho wa jarida hili maalum la Jicho Letu SADC. Kwa niaba ya waandaaji na waongozaji wa kipindi hiki, jina langu ni Ismail Bugdha. Tukutane Jumatatu ijayo, uwe na jioni njema.